Mashambulizi kwenye vituo vya polisi, makanisa na sinagogi katika jimbo la Dagestan kaskazini mwa Urusi yamesababisha vifo vya watu 19 na washambuliaji watano. Watu wapatao 16 walikimbizwa katika hospitali wakiwa na majeraha baada ya shambulizi hilo la Jumapili jioni. Siku tatu za maombolezo zimetangazwa huko Dagestan, jimbo la Waislamu wengi kusini mwa Urusi, jirani na Chechnya. Mashambulizi hayo ambayo yalionekana kuratibiwa yalilenga miji ya Derbent na Makhachkala katika sikukuu ya Pentecost Orthodox, na kasisi wa Orthodox akiwa miongoni mwa waliouawa. Alitambulishwa baadaye na mkuu wa Jamhuri ya Dagestan Sergei Melikov kama Baba Nikolai Katelnikov, ambaye alikuwa ametumikia Derbent kwa zaidi ya miaka 40. Katika mfululizo wa mashambulizi Jumapili usiku, washambuliaji walishambulia kanisa na sinagogi huko Derbent, ambao ni makazi ya jamii ya Kiyahudi ya kale. Katika mji wa Dagestan, Makhachkala, kanisa na kituo cha polisi karibu na sinagogi vilishambuliwa. Sasa huyo hapa Ali Masubi ambaye anaelezea zaidi shambulio hili lilikuwaje.
Jana Jumapili nchini Urusi, shambulizi la kigaidi limefanyika ambapo washambuliaji kadhaa waliokuwa wamebeba silaha za moto, bunduki, walishambulia masinagogi, makanisa na kituo cha polisi katika jimbo linalojulikana kama Dagestan. Jimbo la Dagestan lipo huko kusini mwa Urusi. Katika hilo jimbo wameshambulia katika miji ya Makhachkala pamoja na mji wa Derbent. Hii ndo miji ambao wameshambulia, na shambulizi hili la hao washambuliaji limepelekea vifo na majeruhi kadhaa, ambapo limepelekea zaidi ya vifo 15 vya polisi. Kama nilivyosema, walishambulia kituo cha polisi. Lakini mbali na hivyo, shambulizi hili limepelekea maafisa wa ulinzi baadhi walijeruhiwa. Lakini mbali na hivyo, askofu mmoja wa kanisa la Orthodox waliweza kumchinja, yani kumkata shingo. Lakini mbali na hivyo pia kuna raia zaidi wa 12 wamekuwa majeruhi. Limekuwa ni moja ya mashambulizi ambayo ni mabaya zaidi kuweza kuripotiwa katika siku za hivi karibuni, na tena yamefatana. Sasa tunaangalia mamlaka za Urusi, lakini kama watu wanavyokumbuka, kuna shambulizi lilifanyika mwezi Machi, lile la Crocus City, lilikuwa la kigaidi nalo, ambalo tunaona kuna ile milipuko ilitokea, kulikopo kuna wale walikopo kama hivi watu walienda wakawa wanashuti wanashambulia eneo hilo. Lakini mbali na hivyo, kulikopo kuna shambulizi la Rostov wiki iliyoisha, hilo likawa la pili. Hili sasa linakuwa ni moja ya mashambulizi ambayo ya kigaidi yamefatana na lenga Urusi, ambapo sasa kiongozi wa Urusi Vladimir Putin na wengine wamegoma kukubali kwamba pamoja na kwamba ISIS kundi la kigaidi ili wenye misimamo mikali wamekuwa wakidai kwamba wao ndio wanahusika, lakini rais wa Urusi pamoja na viongozi wa Urusi wao wamegoma kukubali kwamba ni wao, na wamesema tishio lolote la kiusalama ambalo linaikuta Urusi linakuwa ni sababu ya nchi za kimagharibi ama Ukraine. Wao ndio msimamo wao umekuwa huo. Lakini sasa ukiangalia kihistoria pia Derbent ni mji ambao una watu ambao wanakaa jamii ya Wayahudi, yani Majews. Lakini mbali na hivyo, eneo hili la Derbent, moja ya miji iliyoshambuliwa pia, linasemekana ni eneo ambalo lina jamii, watu wengi zaidi wanakuwa ni waumini wa dini wa imani ya Kiislamu. Sasa eneo hili linaonekana au lina historia pia ya vurugu za kidini zimekuwa zikitokea kwa miaka mingi huko nyuma. Kwa hiyo limekuwa ni shambulizi ambalo ni moja ya mashambulizi ambao mfululizo wa mashambulizi ya kigaidi ambayo yamekuwa yanaiandama Urusi katika siku za hivi karibuni. Na baada ya kuwa mashambulizi haya yameanza, tani ziliweza kuingia, magari ya kijeshi yaliweza kuingia na kuweza kudhibiti haya mauaji au haya mashambulizi, ambapo kuna washambuliaji zaidi ya 6 waliweza kuweza kudhibitiwa na kuwa wameshambuliwa. Na wauaji hao sasa wameua askari wengi kwa sababu waliwashitukiza. Kama unavyojua, wao walikuwa na silaha nzito, unakuta askari yeye ana risasi tu.
Get in the know, come on and get